Kuna wanawake ambao wanajikuta mashavu ya uke yamevimba, aidha kwa sababu anawashwa sana, anakuwa anajikuna kwa muda mrefu, au ametoka kushiriki tendo anakuwa mkavu sana na anapata maumivu, au kuna wengine tu mashavu ya uke yanakuwa yanavimba. Hii huwa tunaita bacterial vaginosis. Na hii hali ya mashavu kuvimba huwa inaitwa vulvitis. Ni kwamba mashavu ya uke yanakuwa yameshambuliwa. Mara nyingi huwa ni magonjwa kama fungus wa sehemu za siri na PID. Magonjwa ambayo yakiachwa huwa yanachangia mpaka 60% kwa mwanamke kupata utasa. Mirija ya uzazi inaweza ikaziba kwa sababu wale wadudu huwa wanapanda mpaka kwenye mirija ya uzazi na kuishambulia. Lakini pia wanaweza kusababisha mirija ya uzazi kutunga usaha, wanaweza kusababisha mayai pia kutunga usaha. Kuanzia ovarian cyst mpaka Bartholin cyst, hawa wadudu wanashambulia mifumo ya uzazi. Dalili nyingine huwa ni mwanamke anatoka na uchafu sehemu za siri, maumivu makali ya tumbo. Huyu mwanamke hata njia yake ya mkojo pia anakuwa anapata maumivu kwa sababu zipo karibu na njia ya uzazi, kwa hiyo anakuwa anapata maambukizi pia kwenye njia ya mkojo. Unatakiwa kupata tiba sahihi mapema, kwa sababu unavyoendelea kutumia dozi ambazo hazitoshi kutibu hili tatizo ndivyo unavyozidi kufanya ugonjwa kuwa sugu. Kutumia dawa za tiba mbadala sio njia ambazo zimekuwa proven kisayansi kwamba zinaweza zikatibu hilo tatizo. Unatakiwa kupata tiba sahihi ambayo itakuwa na sindano, dawa za kuweka ukeni, za kupaka na za kunywa. Dozi ya wiki 2 unapona kabisa. Tuwasiliane tuweze kuona namna gani tutakusaidia. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi.